Maombi maalum ya kukemea kila mashambulizi ya vichomi. Haya ni maombi maalum ya kukemea kila mashambulizi ya vichomi. Pengine unapata mashambulizi ya vichomi, unasikia ndani ya mwili wako kama kuna sindano inachoma mahali, unasikia mpaka mwili unaishiwa nguvu, unasikia mahali panauma kiasi cha kwamba unashindwa hata kuweza kujisimamia au kujitetea mwenyewe. Haya mambo yanagawanyika. Wakati mwingine huenda kuna changamoto za kiafya, lakini wakati mwingine shetani pia huwa anatumia mashambulizi hayo kumshambulia mtu. Anamtupia kichomi ili aweze kushindwa kufikia malengo yake na lile ambalo lilikuwa ni kusudio lake, abaki anahangaika na kile kitu. Lakini siku ya leo Mungu amenipaka mafuta, ninaenda kukuombea kila vichomi na mashambulizi ya vichomi ambayo ilikuwa nakufuatilia yanaenda kukuachia hapa hapa, na utaenda kumwona Mungu na utamtukuza Mungu kwa muujiza ambao anaenda kukutendea. Basi utakamata mahali ambapo unasikia hali ya kichomi au hali ya vichomi vinapita, na utaenda kuona ufungulivu. Baba Mungu, ninakusihi kwa neema yako, nimeinua mkono wangu Bwana, ishara kujiunganisha na mtu huyu ambaye ananisikiliza kutoka mahali popote, haijalishi uko wapi. Ninaiuisha sauti hii ikageuke kuwa sauti ya mamlaka, ikapinye katika kila mahali ambapo pana shida, ikapige kila madhabahu, ikapenye kila mahali ambapo pana uharibifu, pana udhaifu, katika jina la Yesu Kristo. Ewe pepo na vichomi, ewe mashambulizi ya vichomi, na kuamuru kwa jina la Yesu na kwa mamlaka niliyopewa, toka, toeka ndani ya mwili huu, toeka roho za vichomi, toeka mashambulizi ya vichomi, achia afya mtu huyu, achia afya yake sasa, ninakuapisha, toka, pigwa kwa jina la Yesu. Yeyuka, yeyuka, roho za vichomi, mashambulizi ya vichomi, toeka, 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 kila mashambulizi ya vichomi yakuachie, yeyuka, toka, toka kwenye mwili huo, achia mbavu hizo, toka kwenye mgongo, toka kwenye tumbo, kwenye kifua, kila unapokimbilia na kuhamahama na kupiga na kuchomoa, toka kwa moto, moto ungua, moto ungua, yeyuka, yeyuka, roho za vichomi, mashambulizi ya vichomi ya kila namna, ya kila namna, ya kuachie, ya kuachie. Nimeinua mkono huu, nafuta, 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 toeka, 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 achia afya mtu huyu, achia afya yake sasa, achia afya yake, achia mwili huu, achia mbavu hizo, achia kila mahali, na kuapisha aliyekutuma au ngue huko aliko, na piga, ninaharibu, fire in Jesus mighty name, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikupitie, nguvu ya Mungu ikuunguze. Toeka hiyo vichomi, toeka, ungua, yeyuka, yeyuka hapo alipogusa, yeyuka, yeyuka, ewe maumivu, ewe maumivu, ewe kuchoma, toka, toka, toeka, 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 toeka. Ninaipiga hiyo roho, naipiga hiyo madhabahu, ikuachie kwa jina la Yesu. Pigwa leo, pigwa leo, pigwa leo, chomoka, achia afya hii, achia mtu huyu, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa. Ninakuamuru wewe unayefanya maumivu haya, unayefanya mashambulizi haya, toka, toeka, haijalishi ni nani, umesimama upande gani. Ninaharibu kila roho za giza, ninaharibu kila mashauri ya giza, ninaharibu kila mipango ya uharibifu, iharibiwe kwa jina la Yesu. Natamka uzima mahali ulipoumizwa, mahali ulipowekewa majeraha, na kutamkia uzima. Pokea wepesi, pokea uzima sasa, uzima uingie ndani yako. Pokea uzima sasa, pokea uzima sasa, pokea uzima sasa, pokea uzima sasa, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa. Hayo madhaifu na huo uchungu kuachie, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Acha uzima wake, acha wepesi wake, acha uponyaji wake katika jina la Yesu. Na kutamkia uzima, na kutamkia uponyaji. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Uwe mzima, uwe mzima, maumivu yote yeyuka, yeyuka. Sikia sauti ya Bwana, yeyuka sasa, yeyuka sasa. Achia mwili huu katika jina kuu la Yesu Kristo, na kutamkia uponyaji na uzima kuanzia sasa. Amen. Mungu akutendee mema. Mungu akubariki sana. Unaweza karudia tena maombi haya ikiwa bado unasikia kuna changamoto. Utaenda kuona uponyaji kabisa, na mwingine tayari umeona uponyaji na umeona maumivu hakuna tena, vichomi hakuna tena. Huyu aliyekutendea haya ni Yesu mtenda miujiza. Umesikia kubarikiwa, unatamani kuendelea kupata mfululizo wa maombi na watoa kila siku. Nimekuwekea namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Unasikia kumshukuru Mungu au kujiambatanisha na madhabahu kwa sadaka yako na kuisapoti Injili, basi nimekuwekea namba ya M-Pesa itakayotoa jina Godwin Ayubu Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.